Kuna Nikki Wa Pili kama mwanamuziki, lakini pia ni mtu ambaye ana upeo fulani hivi kwenye vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii ya kawaida, au vipi? Nikki, ni aje?
Poa, inakuwaje?
Kama bwana, kwa ufupi, kwa vijana ambao hawana uelewa na hii CAG ni nini?
Fresh sana. Hiyo ni ripoti ya nani, ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Kwa hiyo unajua serikali inavyofanya ina sera na ina utekelezaji. So utekelezaji unatumia pesa. Na serikali inapataje pesa? Inapata pesa kupitia kodi, inapata pesa kupitia mataasisi yake labda kama TANESCO, DAWASCO, mataasisi ya kwenye utalii, lakini pia inapata pesa kupitia misaada na mikopo. Kwa hiyo ikishapata zile pesa, kunakuwa kuna bajeti ambayo imetengenezwa bungeni. Kwa hiyo hii ndio bajeti ya serikali kuanzia, na bajeti inakuwa sehemu mbili. Kuna bajeti kwa ajili ya utendaji, kulipa wafanyakazi wote wa serikali na nini na nini na nini. Na kuna bajeti kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Umeelewa? Kwa hiyo bunge ndo linapitisha kwamba kwenye wizara, taasisi, bajeti ya matumizi ni hii hapa na bajeti ya miradi ya maendeleo ni hii hapa. Kwa hiyo fedha zinatolewa kwenda kufanya yale ambayo yamekubalika. Sasa tukishafanya, mkaguzi mkuu anakuja kukagua kwamba je, fedha zimetumika kulingana na vile ambavyo zilipangiwa kutumika, zimefika sehemu sahihi, umeelewa, hazijapigwa. Kwa hiyo anakuja kuangalia kama tuseme tutajenga madawati. Kwa hiyo ataangalia kweli walijenga madawati, walinunua kwa nani, stakabadhi za manunuzi ni hizi hapa na hizi hapa, walimlipa huyu hapa na vielelezo ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hiyo ripoti hiyo ndio inakuwa ni ripoti ambayo imekagua zile fedha za serikali katika upande wa miradi na katika upande wa matumizi ya kawaida zimetumikaje.
Mvua zinanyesha sana sasa hivi kiukweli, na kama unavyoona mazingira tofauti tofauti, Jangwani kumejaa pale, alafu Jangwani pale ndio stendi kuu ya magari ya mwendokasi. Zilistopisha ruti zake kwa ajili ya maji kujaa pale, na wanasema mvua inaendelea kunyesha.
Yeah,
Nini maoni yako kwa kituo kama kile na kwa wafanyakazi ambao wanatumia yale magari ya mwendokasi?
maoni yangu ni rahisi, huo ndio uhalisia kwamba pale hapapitiki. Kwa hiyo watu watafute mbadala kwa kipindi hichi, kwa sababu hali yenyewe ndio hiyo, lakini pia imetuchallenge sisi kama taifa kwa sababu ni vitu ambavyo viko miaka mingi. Na mimi jana niliandika kwenye Instagram yangu hapa nisema, je, ni tatizo la kijiografia au ni tatizo la kisayansi, kwamba ni kwa sababu ya mabonde au ni kwamba sisi tumekosa sayansi ya uhandisi kutengeneza yale maeneo, kutengeneza mifumo bora ya maji, kwamba hata maji yakija bado mambo yataendelea. Umeelewa? Kwa hiyo ni point ya kudebate, na unaweza ukaenda nchi nyingi tu ukaona kuna, ukienda Netherlands walifanya kitu, watu kuna mahali maji yalikuwa juu wakaondoa maji wakafanya makazi. Kwa hiyo ni challenge kwetu sisi kwamba je, tunachukulia Jangwani kama ni tatizo la mabonde iendelee kuwepo, au ni uduni wa ufahamu wetu wa kisayansi, tutumie akili ya kisayansi tu control sehemu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kama taifa kudiscuss ile na kuibua huo mjadala na kuangalia sehemu zingine, je, aina hii, kwa sababu mafuriko yapo kila mahali, lakini uangalia mafuriko ya ujazo gani, mafuriko ya kiwango gani. Je, mvua kama hizi, mafuriko kama haya yakiwa miji mingine ambayo ina tabia kama za kwetu kuna mafuriko.
Okay, ni kipi ambacho tunatakiwa kuzingatia sana kwenye huu ujenzi wa nyumba zetu, magorofa yetu? Kwa sababu juzi jana, kama sijakosea, tumeona picha ambayo imepostiwa kwa mvua tu, gorofa lina ufa fulani, yani kama linataka kuvunjika hivi kwa sababu ya mvua. Ni kipi ambacho tunatakiwa kuzingatia sana sisi hususan tunaoishi kwenye manyumba na watu ambao wana mainjinia anayozungumza?
Labda nitoe mfano watu wataelewa. Ujerumani inasifika kama ni nchi ambayo watu wanafuata sheria, yaani watu ambao hawapindishi mambo. Why? Kuanzia darasani ukienda unakuta mwalimu mmoja labda ana wanafunzi 6. Kwa hiyo ukimwambia the boy chora ramani ya Clouds, hapindishi, anazoea kuchora. Kwa hiyo toka mtoto anajifunza kunyoosha vitu. Ukija huku unakuta mwalimu mmoja labda anafundisha darasa lina watu 100. Kama okay, mimi nilisoma darasa liko 100, tuko 120 darasa moja. Kwa hiyo mwalimu akisema chora ramani, mwingine anachora ramani imebinuka hivi. Lakini kwa sababu hawezi, hakuna usimamizi kama huo. Kwa tayari unatengeneza watu wana bongo ambazo hazijazoea kufanya mambo katika usahihi. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza jamii ambayo inakuwa na precision, yani mambo yanakuwa katika usahihi, ni lazima utengeneze hiyo mentality toka chini. Umeelewa? Na kutengeneza mentality kama hiyo sasa unahitaji mfumo bora wa elimu ambao toka utotoni Mtu anajifunza kwamba okay, kama ni hiyo chuma kutoka hapa mpaka pale inatakiwa itimie, inyooke, ikae katika vipimo sahihi. Kwa hiyo utakuja kumlaumu akiwa engineer anatengeneza gorofa lina crack, lakini kumbe hicho kitu ndio namna alivyokuwa groomed toka anakuwa mtoto. Ndio maana sasa ukienda labda wenzetu kwenye football unajua kwamba huwezi kumchukua striker ukamfundisha first touch kwamba ili uscore ukiwa kwenye goli ni lazima touch ya kwanza ile ambayo inaupokea mpira ile ndio inaamua kwamba utafunga au utafunga, kwamba mpira utatua wapi, utatua hapo utaweza kuscore au utatua kule. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza kutengeneza akiwa mtoto. Kwa hiyo unavyoona magorofa na nini na nini ni kwamba ni watu ambao hawana precision katika ubongo wao, hawana hiyo ubongo wa precision. Kwa hiyo na kutengeneza lazima uanze kwenye misingi, uanze na the basics.